Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu. Mungu anaendelea kuwa mwaminifu kwetu. Anatupigania kwa vitu vingi, zingine tunajua, zingine hata hatujui, lakini ni Mungu anatutetea na kutupigania. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunapata somo letu kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ni ya 7 mstari wa 8 hadi 13. Mwenyezi Mungu alimwambia Mose na Aroni, Farao atakapowaambieni mthibitishe jambo hilo kwa kutenda miujiza, wewe utamwambia Aroni aichukue fimbo yake aitupe mbele ya Farao, nayo itakuwa nyoka. Basi Mose na Aroni wakamwendea Farao na kufanya kama walivyoamriwa na Mwenyezi Mungu. Aroni aliitupa fimbo yake chini mbele ya Farao na maofisa wake, nayo ikawa nyoka. Lakini Farao akawaita wenye hekima wake na wachawi. Hao wachawi wa Misri wakafanya vivyo hivyo kwa uchawi wao. Kila mmoja akaitupa fimbo yake chini, ikawa nyoka. Lakini fimbo ya Aroni ikazimeza fimbo zao. Hata hivyo, moyo wa Farao bado ulibaki kuwa mgumu, wala hakuwasikiliza. Ikawa kama alivyosema Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini fimbo ya Aroni ikazimeza fimbo zao. Lakini fimbo ya Aroni ikazimeza fimbo zao. Tumsifu Yesu Kristo. Kabla tujaingia katika somo sana, wana Padre Pio, kesho tarehe 23 ni siku ya kumbukumbu ya Padre Pio. Tunaomba kupitia maombezi yake kulingana na somo letu leo, tunaposherehekea siku yetu ya kesho kama wana Padre Pio, Mungu akafungue njia zetu kupitia maombezi ya Padre Pio, tuweze kuvunja na kuharibu nguvu zote za giza. Kupitia maombezi ya Padre Pio, njia zetu ziweze kufunguka. Kupitia maombezi ya Padre Pio, miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iweze kutendeka, mambo makubwa ya kimungu iweze kuonekana. Mungu ambaye tunamtumainia akatende mema katika maisha yetu. Tunaomba kweli Padre Pio, tukumbuke uko mbele zake Mwenyezi Mungu, tukumbuke sala zetu zikafika kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Hii siku yako isipite bure. Siku ambayo tunasherehekea ya kumbukumbu ya Mtakatifu Padre Pio isipite bure, iwe siku ya baraka hasa kwetu sisi wana Padre Pio, kwa sababu tumetoa maisha yetu kupeperusha bendera ya Padre Pio ambayo inamtukuza Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni sherehe yetu wana Padre Pio, ni siku yetu ya sherehe. Ijumaa kesho tarehe 23 mwezi wa 9 ni siku yetu ya sherehe. Tunasherehekea kumbukumbu ya mtakatifu somo wetu sisi wana Padre Pio. Lakini fimbo ya Aroni ikazimeza fimbo yao zao. Inamaanisha hii fimbo ni fimbo tofauti, sio tu fimbo ya kawaida. Fimbo ambayo iko na uwezo wa kumeza fimbo zingine. Fimbo ambayo iko na mdomo inaweza ikameza na kutafuna fimbo zingine. Yaani inazikomesha, inazinyamazisha.
Aina yote ya fimbo zingine ambazo zinaweza kuwa zinataka kuingia katika maisha ya watu, kuingia katika maisha yetu, hii fimbo ya Aroni itazimeza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye siku ya leo, Mungu anapotuma Mose na Aroni kwa Farao, Mungu anajua kila kitu. Anasema Farao atakapouliza, mthibitishe kwa kutenda miujiza. Mose anaambiwa ataambia Aroni aichukue fimbo yake na aitupe mbele ya Farao, naye itakuwa nyoka. Tupa fimbo yako mbele ya Farao, nayo itakuwa nini? Nyoka. Nayo itakuwa nyoka. Kwa hivyo Mose na Aroni wakaenda mbele ya Farao, na Farao akasema vile Mungu alikuwa anasema. Na Aroni akaitupa fimbo yake chini mbele ya Farao na maofisa wake, nayo ikawa nyoka. Ikawa nyoka. Nayo ikawa nyoka. Sasa sikiza vile neno la Mwenyezi Mungu linaenda. Lakini Farao akawaita wenye hekima wake na wachawi. Farao yuko na watu wake, yuko na timu yake ya wachawi, waganga, wapiga ramli, watu wa kutumia nguvu za giza. Wako na watu wa giza ambao wanawaconsult. Wako na watu ambao hawamtukuzi Mungu. Ndio wanasema msifikirie sisi wote tunamtukuza Mungu. Hawamtukuzi Mungu hata kidogo. Sasa Farao anaitisha wachawi wake. Anataka kulinganisha nguvu za uchawi na nguvu za kimungu. Farao akawaita wenye hekima wake na wachawi. Hao wachawi wa Misri wakafanya vivyo hivyo kwa uchawi wao. Nao pia wakatupa fimbo zao chini zikageuka kuwa nyoka, lakini walitumia nguvu za kiuchawi. Ikawa ni kama wametoka draw. Jamani, kuna miujiza mingi ambayo inatendeka ya kutaka competition, ya kutaka kujilinganisha na miujiza ya Mungu, lakini haitendeki kwa nguvu za Mungu, ni kwa nguvu za uchawi, ni kwa nguvu za kiuchawi, sio nguvu za kimungu. Watu wengi hata wanapoona umesali, Mungu amekubariki, Mungu amekufungulia njia, Mungu amesongesha maisha yako mbele, amefanya vitu fulani fulani na pale pale na pale, wanafikiria ni kwa nguvu za uchawi.
Ama hata kama wanajua ni za Mungu, wanasema na sisi tutaenda kutumia nguvu zingine ili kupambana na huyu, ili kuweza kupambana na huyu mtu. Wanatumia nguvu zingine tofauti. Wanataka kujilinganisha na huduma ya Mungu. Ati tumetoka draw. Hauwezi ukalinganisha huduma ya giza na huduma ya kimungu ambaye Mungu mwenyewe ameiamurisha. Haiwezi ikasonga mbele, haiwezi ikafika mbali. Ndio maana kuna watu wengi wamekuwa kwenye huduma hivi hivi hivi, wanakuwa kama povu la soda, wanaimuka kidogo hivi, baadaye wanapotea, baadaye wanatoweka, hawako kabisa, hawako kabisa. Kila mmoja akaitupa fimbo yake chini, ikawa nyoka. Tumsifu Yesu Kristo. Walitupa chini, ikawa nyoka. Kufikia hapo ni kama wote tunafanya miujiza sawa, lakini tukumbuke kwamba wao wanatumia nguvu za uchawi, na kitu ya uchawi haiwezi ikadumu. Kitu ya uchawi haiwezi ikastahimili nguvu za Mungu. Kitu ya uchawi haiwezi ikasimama mbele za Mungu. Lazima tu itatoweka, lazima tu itaisha, lazima tu itaenda, haitakaa, haitakaa, haitadumu. Haitakaa, haitadumu. Tumsifu Yesu Kristo. Hasa msianze kulinganisha huduma ambazo tunafanya. Tunatumia nguvu za Mungu, lakini kuna watu ambao wanataka wajaribu wafanye jinsi tunavyofanya, lakini wakitumia nguvu zao za kiuchawi. Hasa uangalie unaenda wapi, usije ukajipata kwa mikono za watu kama hawa. Usije ukajipata kwa mikono za watu kama hao. Lakini nafurahia kitu kimoja. Lakini fimbo ya Aroni ikazimeza fimbo zao. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani tunakomesha nguvu za uchawi, tunakomesha vitu za kishetani, mbinu zao zote ambazo wanatumia kuja kututesa, kuja kuharibu maisha, tunazinyamazisha zote, tunazimeza zote. Tunazimeza zote. Wanatumia mbinu nyingi kututesa. Wanatumia mbinu nyingi kuja kulinganisha huduma zao na huduma ambazo tunafanya za Mungu. Lakini tunazisilence, tunazimeza zote. Hasa kwenye maombi ya leo, tunakataa nguvu zote za giza, tunaharibu vitu za kishetani. Yeyote ambaye anakuja katika maisha yetu akitumia nguvu za giza, tunaharibu haya mambo yote. Tunaikataa yote, haitakuwa na mamlaka juu yetu. Tunaikataa yote, haitakuwa na mamlaka juu yetu.
Kumbuka Mose na Aroni wametumwa na Mwenyezi Mungu. Mose yeye ndiye alikuwa na experience ya kichaka kilichokuwa kinachomeka na hakichomeki. Yeye ndiye alikutana na Mungu. Yeye ndiye Mungu alimtuma. Mimi na wewe sisi ndio Mungu, wale ambao Mungu ametutuma. Naomba fimbo yako kama mwana Padre Pio ikameze mafimbo zote za uchawi mahali ambapo nakaa, kwenye familia, kazini, kwenye mtaa mahali ambapo naishi. Tunaenda kuzimeza hizo fimbo zote, tunaenda kuziangamiza, hazitakuwa tena. Watu hawatatumia nguvu zao za giza kututesa sisi. Watu hawatatumia vitu zao za kishetani kutusumbua au kuja kujilinganisha na huduma ambayo tunafanya, huduma ambayo imekamilika, huduma ambayo imeamrishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hilo hatutakubali. Amina, hatutakubali. Hatutakubali. Mara nyingi watu wanataka kututishia maisha na vitu za uchawi, kutusukumia magonjwa ya kiuchawi, kufunga mikono zetu, kufunga familia zetu, kuharibu biashara zako na miradi zako. Wanafanya hivyo wakitumia nguvu za giza. Tunakataa siku ya leo. Siku ya leo tunakataa. Fimbo yetu inaenda kuzimeza fimbo zao zote. Hazitafanya kitu. Tunaenda kuwanyamazisha. Hawatatuweza. Tunaenda kuwanyamazisha. Hawatatuweza. Tumetumwa na Mwenyezi Mungu. Mwana Padre Pio umetumwa na Mwenyezi Mungu. Sasa kama umetumwa na Mwenyezi Mungu, usiogope. Sasa kama umetumwa na Mwenyezi Mungu, acha Mungu akutetee. Vile umetumwa na Mwenyezi Mungu, wachawi wa Farao hawatakunyamazisha. Vile umetumwa na Mwenyezi Mungu, waganga hawatakuweza. Vile umetumwa na Mwenyezi Mungu, uko na mamlaka makubwa. Tusiwaogope hawa wachawi, tusiwafanye waringe, tusiwafanye wajipige kifua kwamba wametunyamazisha. Sisi ndio tutakao tuwanyamazishe, tuwameze. Kwa hivyo huduma ya leo, maombi ya leo, tunavuruga kazi zote za kiuchawi. Tunavuruga kazi zote ambazo hazimtukuzi Mwenyezi Mungu. Nguvu zote ambazo watu wanatumia kufanya mambo ambayo sio, kuja kulinganisha vitu zao, kulinganisha na kazi na huduma ambazo tunafanya, tunakataa, tunaenda kuwakomesha. Na leo tunaposherehekea siku yetu kama wana Padre Pio, jamani, Padre Pio ametuombea nguvu kutoka kwa Mungu.
Vile ametuombea nguvu kutoka kwa Mungu, mambo makubwa ya Mungu inaenda kutendeka. Vitu vikubwa vya Mwenyezi Mungu zinaenda kutendeka. Huyu Mungu ambaye tunamtumainia anaenda kutenda mambo makubwa. Na nashukuru Mungu kwamba hata fimbo ya Farao ilipomeza zile fimbo za wachawi, moyo wa Farao, fimbo ya Aroni ilipomeza hizo fimbo za wachawi za Farao na watu wake, moyo wa Farao ulibaki kuwa mgumu. Naomba mioyo zao zibaki kuwa mgumu. Kwa sababu gani? Inayofuata ni mapigo. Mapigo yanaenda kuja, vitu zinaenda kuja, mpaka lazima watajua kwamba kuna tofauti yetu na wao. Watajua kuna tofauti yetu na wao. Sisi ni watu ambao tunamtumikia Mungu, sisi ni watu ambao tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Kuna tofauti, hatuko the same, hatuko sawa, hatuko sawa. Ndio maana wachawi wengi hata wapigike, hata waumwe, hata waanze kupata mahasara, hata watoto wao waanze sijui vifo sijui nini, unapata bado wako tu na moyo mgumu, wanafikiria wanapambana, kumbe wanaendelea kupoteza. Amina, endelea kupoteza. Usiku ya leo, maombi ya leo, tunapambana na wachawi. Naona Mungu anaenda kuinua watu hata katika ndoto. Mutapigana na hao watu na utashinda. Amina. Hata kwenye ndoto utakapolala utapigana na hao watu na utawashinda. Sisi tunamtumikia Mungu aliye hai, Mungu ambaye ni mshindi. Kwa sababu tunamtumikia Mungu ambaye ni mshindi, natangaza ushindi wake Mwenyezi Mungu juu yako. Natangaza ushindi wake Mwenyezi Mungu juu yako. Wanaokufanya vitu vibaya, aina yote ya wachawi hawatakuweza. Tumsifu Yesu Kristo. Pia kuna watu wengine hawafanyi uchawi kabisa, yani, lakini wenyewe ni wachawi. Yani tuseme mchawi amechukua pembe, amechukua sijui nini, amefanya nini. Hawafanyi hivyo, lakini moyo wao dhidi yako ni moyo mubaya. Wako na roho chafu sana, roho ya kiuchawi, roho ya kutotakia watu wengine mema. Tena hawa tunawakusanya wote, na wakusanya wote. Hatutakubali kwamba Mungu ametuumba vizuri, ametuwekea baraka katika mikono zetu na watu wengine wakuje waharibu. Hatutakubali, sitakubali. Mimi sitakubali watu waharibu baraka zangu au watu waharibu ile mission ambayo Mwenyezi Mungu amenituma nikaifanye. Sitakubali. Mungu akatutetee sisi wote. Mungu na akatupiganie. Ujue Mungu akikutuma anajua chochote ambacho kiko mbele, mwenyewe atapambana nayo. Vita vyote vya utumishi wake Mwenyezi Mungu, vita vyote tunavyopitia, anayetupigania ni Mungu. Sasa wachawi mjiandae kupigana na Mwenyezi Mungu na tuone mtafika wapi na mambo zenyu za uchawi. Na tuone mtasonga wapi. Hauwezi ukapigana na mtumishi wake Mwenyezi Mungu ukashinda. Fimbo zao zilimezwa na fimbo ya Aroni. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Fimbo yako kama mwana Padre Pio ni nini? Ni sala.
Achilia maombi ya fire. Achilia maombi ya moto. Achilia maombi ya kuvuruga kabisa, vuruga kabisa. Usihurumia watu, vuruga kabisa. Ukiwahurumia watajipiga kifua kwamba maombi yako haifanyi kazi. Mungu na akutetee. Mungu akupiganie. Sala. Unaposali umeitisha Mungu mwenyewe yuko hapo, malaika watakatifu wa vita, malaika Mikaeli wa vita yuko hapo, Padre Pio yuko hapo, umeitisha. Unaposali, unapopambana na hizi vitu hawatakuweza tena. Maisha ya sakramenti, hasa sakramenti ya kitubio, ikusaidie kuwa sawa, kuweka mambo yako sawa na Mwenyezi Mungu. Ikusaidie kuweka mambo yako sawa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kusoma neno la Mungu, kwenda kwenye adoration, kutumia visakramenti, maji ya baraka, msalaba, rosari, kusali rosari, hizo zote zikusaidie. Naomba tu Mungu akutane na sisi. Kuitisha watakatifu. Watakatifu walipigana hizi vita, waitishe, wako na experience kutuliko. Waitishe wakupiganie hizi vitu. Kumbuka Farao yuko tayari kuleta timu yake, na kwa sababu Farao ni mfalme, inamaanisha wachawi ambao wako nao ni wachawi wa hali ya juu. Jamani, kuna wachawi wa hali ya juu huku nje. Tusiposali tutafanya wachawi wa hali ya juu huku nje waendelee kufurahia maisha, waendelee kututesa, waendelee kufanya maisha yetu kuwe magumu. Tusikubali. Tuombe Mungu atusaidie kwamba fimbo zetu zikameze fimbo zote za wachawi, zikameze nguvu zao zote, yaani wasiwe na nguvu na mamlaka juu yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa watoto wako. Nakushukuru kwamba unatutetea kila wakati na kutuongoza katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha na Padre Pio tunaposherekea siku yako na kuitisha kwa njia ya kipekee. Naomba tukapambane na kuharibu nguvu za uchawi. Maeneo zetu ambazo tunakaa, tumekaa na watu wa nguvu za kiushirikina, nguvu za kiuchawi. Tukisali wanaanza kupiga vitu zao, tukisali wanaanza kurusha na mchanga na vitu katika nyumba zetu ili waweze kutuvuruga. Dakika hii tunavuruga na kuharibu mambo yao, tunavuruga na kuharibu kazi zao, kazi zote za kishetani, kazi zote za kiuchawi. Nyinyi ambao mnaitwa kuja kutuvuruga, kuja kulinganisha vinguvu zenyu kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, naanza kuwaharibu wote. Tunawaharibu wote in the mighty name of Jesus. Ninawaharibu wote katika jina takatifu la Kristo. Hamuna mamlaka juu ya maisha yetu, hamuna mamlaka juu ya kazi ya Mungu, hamuna mamlaka juu ya Ya huduma ambayo Mungu ameachilia, kwa mission ambayo Mungu amesema tukafanye, tunaenda kuitekeleza, tunaenda kuitekeleza. Tunasambaratisha nguvu zao zote, anzeni kuchomeka. Tunapasua vibuyu, tunapasua na vitu zote ambazo mnatumia, nyungu ambazo mnatumia, manyoka tuna strangle na kuziua zote, tunaharibu zote in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hizo majivu tunawamwagia katika jina takatifu la Kristo. Chenye mlikuwa mnataka kifanyike kwetu, tunarudisha kwenyu in the mighty name of Jesus. Udongo wetu tunautakasa, familia zetu tunaitakasa, chochote ambacho tunashika na mikono zetu tunazitakasa. Nyinyi watu wa giza, watu wa kuinua vitu za kishetani na kutaka kuja kutuvuruga mukitumia nguvu za giza, nakataa zote in the mighty name of Jesus, na haribu zote katika jina takatifu la Kristo. Fimbo ambaye Mungu ameweka katika mikononi mwetu inaenda kuwamaliza, inaenda kumeza hizo vitu zenu zote, hazitakuwa na nguvu kwetu tena. Anzeni kuungua tu taka hii, teketeeni, ninawabani into ashes. Chomeka kabisa into ashes, munateketea kabisa in the mighty name of Jesus. Hamtakuwa na mamlaka juu yetu, hamna mamlaka juu yetu. Njia za Mungu zinafunguka, njia zetu zinafunguka. Mungu anatufungulia njia na anasema lazima tutafanya huduma, lazima tutafanya kazi yake, lazima tutafikisha ujumbe kule ambako ametutuma. Mungu katende, Mungu kajidhihirishe katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanye kazi. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanye kazi. Huyu Mungu ambaye tunamtumainia, naomba akasimame na sisi. Hakuna cha kupinga kazi ya Mungu, hakuna cha kuvuruga huduma ya Mungu. Kazi ya Mungu inaendelea mbele, kazi ya Mungu inasonga mbele. Na pia Mungu kutana na mahitaji yetu, mahitaji yetu ya afya, mahitaji yetu ya maendeleo, mahitaji yetu ya masomo ya watoto, mahitaji yetu ya vitu vingi. Katutendee na katutendee kabisa. Kule ambako tunapungukiwa, naomba Mungu mwenyewe ukatuinue. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu. Nasema ni asante kwa Roho, kwa Kristo. Asante kwa Roho Mtakatifu. Asante kwa Padre Pio. Tunaposherehekea kumbukumbu ya siku yako siku ya leo, naomba miujiza mikubwa yake ya Kipadri Pio ikatendeke katika maisha yetu. Mama Bikira Maria, tuombee. Wewe ambao ulishinda nguvu za giza zote, tuombee hiyo nguvu kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Ninapoenda kuwabariki, naomba baraka ifanye kazi katika maisha yenu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kweli fimbo ya Aroni ikazimeza fimbo zao. Tupambane na hawa wachawi wasikuja kujipiga kifua mbele zetu. Tupambane nao, lazima tuwakomeshe, lazima tuwanyamazishe. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, nawapenda sana.